Taarifa iliyotufikia hivi punde ni kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bara Tundu Lissu na mwenyekiti wa Chadema Kanda ya Kaskazini Godbless Lema wameachiwa kutoka mahabusu ya jeshi la polisi. Viongozi hao ni kati ya watu 49 ambao Chadema imetoa majina yao kuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi wakati wa maandamano ya amani yaliyoratibiwa na chama hicho jijini Dar es Salaam. Septemba 11, 2024, mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe alitangaza kufanyika kwa maandamano ya kulaani matukio ya watu kutekwa na mauaji yakiwemo ya makada wake, lakini jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime lilitangaza kupiga marufuku maandamano hayo kwa kilichotajwa kuwa yana viashiria vya uvunjifu wa amani. Kwa mujibu wa Mbowe, maandamano hayo yanaweka mkazo suala hilo baada ya maombi ya mahitaji ikiwemo la kutaka kujiuzulu kwa waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni na viongozi waandamizi wa ulinzi na usalama kama sehemu ya uwajibikaji. Pia amesema jambo lingine walioliomba ni kurejeshwa kwa viongozi wa chama hicho waliotekwa kwa nyakati tofauti wakiwa hai au hali ya umauti, akiwemo Deusdedith Soka, Dionis Kipanya, Jacob Mlei na Mbwana Kombo. Leo Jumatatu ya Septemba 23, 2024, tumeshuhudia wafuasi wa Chadema wakiongozwa na Mbowe wakiibuka katika vituo vilivyopangwa kuanzia maandamano hayo kwa ajili ya kuratibu shughuli hiyo. Sasa hata hivyo hawakufua dafu baada ya kuishia katika mikono ya maofisa wa jeshi la polisi. Kamata kamata hiyo imeenda mbali zaidi na kuwakumba makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu, naibu katibu mkuu wa bara Benson Kigaila, Godbless Lema na viongozi na pamoja na wafuasi wengine wa Chadema. Na hadi kufikia saa 3:30 usiku huu Chadema ilikuwa imethibitisha kuachiwa kwa Tundu Lissu ambaye alikuwa anashikiliwa katika kituo cha polisi Mbweni jijini humo. Godbless Lema, lakini pia mke wa Mbowe Lilian Mtei naye ameachiwa na binti yake Nicole Mbowe na wengineo. Bado jitihada za kufuatilia walioachiwa kutoka mikononi mwa jeshi la polisi baada ya kukamatwa kutokana na maandamano hayo zinaendelea, huku Chadema ikiahidi kutoa taarifa kila mara za wanachama na wafuasi wake ambao wataachiwa na jeshi hilo. Sasa ni kuombe uendelee kusalia na Mwananchi Digital, tutaendelea kukuletea updates za kila mara kuhakikisha kwamba unapata picha ya kile kinachoendelea kuanzia mwanzo mpaka mwisho.